Jambo zuri kwa maisha yako. Kama lion venye anatokanga sasa pale, anasema sasa nimesikia njaa, sitakaa hapa tena, wacha nini nikatafute sasa cha kukula. Na akishatafuta, akishashiba, anarudingi tu kwenye zoni yake. Amen. Amen. Kwa hivyo baraka hautaipata kama umerelax. Amen. Itabidi ufanye kitu. Amen. Itabidi umtumikie Mungu kwa njia ya ajabu. Itabidi umpendeze Mungu kwa njia ya ajabu ili baraka uzipate. Bwana asifiwe. Kwa sababu baraka hizi tumeziona, zingine ziko na mbio kutuliko, lakini Mungu atatupea uwezo wa kiakili, uwezo wa kufikiria zaidi ili tuishike. Na tukiishika kulingana venye tumeona, hakuna siku lion ameishika. Ni ngumu sana ashike mnyama na atoroke. Anajua kuattack, anajua penye anafaa aume. Hata wewe ukishika baraka zako, lazima Mungu atakuonyesha jinsi ya kushika zile baraka zisiwahi kutoka kwa mkono wako. Bwana asifiwe. Zisiwahi toka katika mkono wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tumpigie Mungu makofi mazuri. Kama umebarikiwa, pigia Mungu makofi mazuri. Amen. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Mungu awabariki sana. Na wakati unaangalia wanyama, ndege, jua wewe uko kwa kategori gani? Unaweza taka kuwa kwa kategori gani? Bwana asifiwe. Usijipee jina ati ya mbweha hapa ama ya fisi. Kama watu wengine wanajitaka mimi ni timu mafisi, ati hawa ni timu mafisi, mimi ni timu mafisi. Hiyo ni majina gani? Sio utaona hiyo tu jina inakaa mbaya. Lakini hebu jaribu ambia mtu wewe ni lion sana. Utaona mtu anafurahi, haya ya. Yes. Mimi ni lion. Akafurahi badala ya kukasirika. Lakini hebu jaribu ende uite mtu fisi ama mbweha. Uone venye mtu atafura. Kwa sababu watu wa dunia wanajuana pia. Kuna majina ukiita hata mtu wa dunia atafurahia sana. Umuite lion uone venye ataenjoy. Na ni mnyama lion wewe. Lion wewe. Utaona ameenjoy badala ya kukasirika ameenjoy. Lakini jaribu mtumie jina lingine. Kama venye unasikia sijui mbwa wewe. Mbwa unajua hata kama inafanana na lion haiwezi kuwa lion. Amen. Kwa hivyo lazima tujue majina gani? Tujue wanyama ni wanyama gani tunaweza taka kuitanishwa na wao. Ni wanyama gani tunaweza taka kuwa mfano wake. Kwa sababu sio ati tunakuwa yule mnyama, lakini zile tabia zake ndizo tunazichukua kwa yule mnyama. Bwana asifiwe. Unajua tunaweza shangaa, maana tuambie tukua wanyama kwani namna gani na sisi ni wanadamu. Hapana, tabia ambayo iko kwa yule mnyama ndio nataka uichukue. Bwana asifiwe. Na mnyama mwenye ako na tabia mbaya ambayo hawezi itaka, usikubali tabia kama zile zikupate kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu kama hayana, kama anataka zenye zimeshashikwa mpaka zimekufa. Hao ni watu wenye wanapata mtu ametoka hapa anaenda kutafuta kile kikanisa kikubwa kwa huko sasa. Aende relax. Yaani hataki kugharamika, hataki kutumikia Mungu mpaka kanisa kama hili lilikuwa kubwa. Anataka kwenda kwenye lishakuwa kubwa. Sasa mimi kazi yangu ni kwenda kujienjoy. Na niligundua kanisa hilo kubwa, ukienda kama saa hii hawakutambuangi. Umewahi jua hivyo? Ukienda kanisa saa hii kubwa kabisa hawakutambuangi. Juu wanajua umevutiwa na ile uzuri, usmart, bio za ajabu, kanisa ya nguvu, madhabahu ambayo ime Sasa hiyo ndio imekuvutia. Lakini wale waliogharamika ndio wanatambulikana siku zote. Wale ambao walikuwa hiyo msingi ukianza, wale ambao wamesimama na hiyo kazi mpaka ikafika penye imefika, hao ndio wanatambulikana kwa hiyo kanisa. Sijui kama unajua ni nini ama hujawahi jifunza kitu kwa nini ikuwe hivyo. Kwa sababu wewe mwenye umekuja kujienjoy na kukula chenye kiliwahi tafutwa, si ndio? Amen. Sasa wewe mfano wako tukikufananisha, tutakufananisha na huyo mbweha ama yule hyena ama anaitwa kwa jina lingine namna gani? Fisi. Yaani unaenda tu kwa ile yenye imejengwa imekuwa kikanisa cha kifahari, sasa hapo ndipo unaenda kwenda kujificha. Wewe hauna tofauti na mbweha na hiyo mwenye anaitwa timu fisi. Hauna tofauti na fisi. Kwa sababu unaenda pale penye pako imeshawindwa na imeshikwa. Sasa mahali penye Mungu anaweza taka kukutambua kwamba wewe ni lion, ni ukae mahali kama hapa penye tuko na vision. We have a vision. Watu wa Mungu wanataka na maono. Amen. Useme mimi sasa niko katika hekalu la hema la maombi na nitasimama na kanisa hili mpaka wakati itafika kiwango kingine. Bwana asifiwe. Mungu akiwa mbinguni atakuwa akikuona kama wewe. Atakuwa akisema huyu mtu ni mjasiri. Atakuwa akiona, akikuangalia kwa ndege, kwa aina za ndege, atakuwa akiona the eagles. Amen. Amen. Atakuwa akiona kitu cha ajabu. Lakini hebu kuwa sasa wewe unaenda saa zile tu mahali pa ready made. Unajua kama saizi hapa ndio tunaanza. Sasa hivi mtu yeyote mwenye anaingia kwa hii kanisa na alishikilia mpaka alifikie kiwango kingine, huyo ndio mtu mwenye atahesabiwa kuwa lion na kuwa kama eagle.
Lakini mtu mwenye atakuja wakati sasa tutakuwa tumefika kiwango kingine, wengi wao hata kama tutawaambia siku hiyo, watakuwa hao ni mahyena. Amen. Kwa sababu wakati kanisa kalikuwa kadogo kakianza haungewaona, lakini wakati kimeanza kubustika sasa, kimeanza kuwa kitu strong, kimeanza kuwa kanisa sasa kenye kila mtu akiangalia anasema hey, naweza tamani kuwa wa hiyo kanisa, ama unapata tu amejileta. Sasa hapo ndipo utajua wewe ni mnyama aina gani. Bwana asifiwe. Na ninataka kwa rekodi ya Mungu uandikishwe katika rekodi ya wanyama ambao wanatambulika, wanyama ambao ni wa nguvu kama lion, kama the eagles, wanyama ambao sio wa kawaida, wanyama ambao wako na ujasiri, wanyama ambao wanaona mbali zaidi, wanafikiria na kuona mbali na kujua mwisho sio hapa, ninaona mbali. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Nataka tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Praise and worship, tuinuke ili tumsifu Mungu kwa ajili Mungu wetu ametufunza hiyo mafunzo, hakika ni Mungu amelete ili tutambue wewe ni nani. Tuinuke juu kwa miguu yetu.